Kwamba kuendelea kukaa nyumbani kwa watoto wa shule huenda kukaathiri pakubwa uwezo wa wanafunzi kusoma watakaporejea shuleni. Utafiti wa shirika la kibinafsi la PAL unaonyesha kwamba katika kila watoto 10 walioko madarasa ya chekechea, 4 miongoni mwao hawana uwezo wa kufanya hesabu rahisi, huku ikihofiwa kwamba huenda watoto hao wakasahau kila kitu walichokuwa wamesoma kabla ya janga la corona. Mwanahabari wetu Makori Ongechi anatuarifu zaidi.
Athari za ugonjwa wa korona katika sekta ya elimu nchini huenda zitakuwa kubwa kwa wanafunzi watakaporejea shuleni tena. Tayari imearifiwa kwamba watoto wote wa shule za msingi na upili watapoteza mwaka mzima wa kalenda ya masomo, hali ambayo imedaiwa itaathiri elimu walioipata kabla ya janga hilo kutua nchini.
32 plus 15?
Utafiti huu wa hivi punde zaidi uliochapishwa na shirika la People's Action for Learning na kuangazia kaunti ndogo ya Mwala katika kaunti ya Machakos unaonyesha kwamba mwanafunzi mmoja kati ya 10 wa darasa la 8 hana uwezo wa kufanya hisabati rahisi.
The findings in Mwala sub-county tell us that if you take children who are in grade 7 and 8, of every 10 children, one of them still does not have basic numeracy concepts. So this means that there are children who might complete the primary level without getting the basic numeracy concepts.
Zaidi ni kwa wanafunzi hao kukosa kuingia darasani mwaka mzima. Kulingana na Daktari Sara, athari itakuwa kubwa kwa wanafunzi wa madarasa ya chini, yaani darasa la kwanza hadi tatu.
Yeah, so this just shows you now.
Huenda watasahau kila kitu walichofundishwa na kuandika shuleni.
When we think about this also in a COVID era, then for me as an educator, it makes me know that we need to ensure that we have tools such as this that will be able to also measure the learning loss children will have. Children have been out of formal learning, the way the teacher teaches them, since March. And for the children who are beginning to build their numeracy or beginning to learn how to read, the chances are very high they will lapse behind.
Utafiti huu hata hivyo umeeleza kuwa huenda hali ikawa mbaya au nzuri katika maeneo mengine nchini. Serikali ilitangaza kufunga shule mwaka huu wote ili kukabiliana na maambukizi ya COVID-19. Makori Ongechi, Runinga ya Citizen, Nairobi.